Hat-trick ya kwanza ndani ya NBC 2023 2024 ikiwekwa kambani na Zanzibar Finest Feisal Salum Abdallah ndani ya dakika 12 tu zimemtosha kuandika hat-trick yake na kufunga magoli matatu na kuwa top scorer kwa raundi za michuano ya kwanza ya NBC msimu wa 2023. Zanzibar Finest Feisal amefunga dakika ya 3, dakika ya 9 na dakika 12 akihitimisha ushindi wa Azam FC ambao wamepata jumla ya magoli 4-0 dhidi ya Tabora United ambayo zamani ilikuwa inajiita Kitayose FC. Mchezo huu ambao umechezwa uwanja wa Azam Complex Chamazi umemalizika kwa mwamuzi kusubiri zaidi ya dakika 15 ikiwa wachezaji wawili wa Kitayose wakiwa nje wakiwa wakipatiwa matibabu, ambapo walisalia wachezaji sita ndani ya uwanja, kitu ambacho mchezo ulibidi usimame na wezi kuendelea wakiwa chini ya wachezaji saba. Basi mwamuzi akasubiri na mchezo ukamalizika. Azam wamechukua pointi zao tatu safi kiulaini. Zanzibar Finest ameondoka na hat-trick yake safi kabisa ikiwa ni ya mapema zaidi kwenye msimu wa 2023 2024, lakini pia magoli manne safi na clean sheet kwa Azam FC kwa Idrisa Abdullah. Na huu unakuwa ni mchezo wa kwanza kwa Azam kucheza Azam Complex, na hakika hizi zinaweza zikawa ni aibu kwa ligi yetu ya Tanzania NBC Premier League, kwa maana ligi namba 5 kwa ubora inakuwa vipi inaanza mchezo wa timu moja ikiwa na wachezaji 11, nyingine ikiwa na wachezaji 8? Inakuwa vipi mchezo unashindwa kumalizika kutokana na usajili ambao Kitayose ama Tabora United waliufanya kuto kutimia kutokana na kubaniwa na FIFA ambao walikuwa wamewafungia usajili. Hiki ndicho kilichotokea hapa Chamazi. Mchezo umemalizika full time, Azam wanasoma ubao 4, Kitayose ambayo ni Tabora United bao 0, hat-trick kwa Zanzibar Finest.